Fungua mlango. Fungua mlango. Fungua mlango, unaleta lako zako matatizo jiko.
Mlango.
Sawa bosi, sawa bosi. Yaani ukifika pale, hiyo simu yako ya touch unawapiga picha, maana watoto zako wana mtindo wanakataaga matukio.
Simu nimesahau.
Wapi?
Pale pale nilipokuwa naongelea juu pale.
Wait.
Ah, come on.
Ah, wewe unafunga funga mlango nini bwana? Simu ya bosi.
I got you. I got you.
Hivyo hivyo.
Ha.
Hey, I got you.
Eh? Eh? Eh, sa.
This is yours.
Sa.
Wataondoka.
Wataji?
Kimbia baba.
Nakimbia.
Umeona sasa?
Ah?
Umeona sasa? Umeona kwa hapo? Ukitokeza tu hapo kuna kamti fulani hivi wamejibana kona namna hii. Yaani wametulia kama Wahindi.
Ah? Ah ah.
Ehe.
Yule yule mdogo wangu mimi.
Yule yule vile vile na kila kitu. Mimi ndo maana nasemaje? Siachi kitu.
Sasa
Mpaka ukoko na kuangua. Nenda pale mwenyewe ukashuhudia.
baridi.
Sasa usije ukasema kama mimi ndo nime, au sio?
Tulia, nisubiri, nisubiri.
Ah. Mbona mwaka huu tutaeleweka tu. Kila mtu anauweza na hela unapata. Tata jana sana. Yaani usimame sehemu. Ukisimama kingola.
Farati mpenzi wangu.
Nakusikiliza Ali.
Labda nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mwanamke ambaye unajiheshimu sana. Kwanza unajielewa. Pia hata mavazi yako yananivutia sana kwa sababu ni mwanamke ambaye unajiheshimu, na ndio maana mpaka sasa hivi niko na wewe. Kitu ambacho kijui mpaka sasa hivi, mimi sipendi wala sihitaji nikuchezee katika mahusiano yetu. Sipendi uonekane kama wanawake wengine jinsi wanavyohangaika. Sipendi nije kukutenda wala kukuumiza, kwa sababu wewe ni mwanamke, unahitaji haki zako za msingi, na mimi ndo kukupatia hizo haki za msingi. Mimi ni binadamu, wewe ni binadamu pia. Mimi nina moyo wa kuumia, nina moyo wa kuamua jinsi gani ya kuishi na wewe. Sipendi uje kufikia siku wewe ukaumia kwa sababu yangu. Mimi pia nitajisikia vibaya kwa sababu nina mapenzi makubwa sana na wewe. Haya nayoyazungumza ni makubwa sana, jaribu kunielewa. Alafu usinipuuze kuona kama labda mimi ni mwanaume wa ajabu ajabu, labda nazungumza ili mradi uingie katika hisia zangu za mapenzi. Labda tu nikwambie kitu kingine. Sihitaji nikupotezee muda wako. Si unanielewa? Nitakachoamua mimi sasa hivi na maamuzi ambayo nachukua kuanzia sasa hivi, nataka nije kwenu kuleta barua. Hii inaweza nikawa ni sababu moja kubwa sana ya wewe kukufanya unielewe kwamba kiasi gani ambavyo nakupenda. Sipendi uje kunisaliti wala kuniumiza. Na hili ambalo unalizungumza sasa hivi naweza nikalizungumza vile vile usinielewe. Ila kitu kingine ambacho nakuaminisha kuanzia sasa hivi, sitakuja kuugusa mwili wako mpaka pale ambako tutaingia kwenye mahusiano ya ndoa. Pale nitakapofikia hatua ya kuja kukuoa, tukafurahi katika ndoa yetu, katika mapenzi yetu, ndo nitagusa mwili wako.
Ali, nafurahi sana kusikia hivyo. Yaani wewe ni mwanaume wa tofauti sana. Umeniambia kwamba hautatumia mwili wangu mpaka pale tutakapofunga ndoa. Naona wewe utakuwa mwanaume wa pekee sana na nitakuwa nimepata bahati. Maana wanaume wengi hukimbilia kwanza kutumia mwili wa mwanamke, afu hayo mengine hawayafikirii. Lakini wewe umefikiria hicho. Nafurahi sana na nakuhakikishia nitakupenda. Nitakupenda, nitakuheshimu, lakini utimize tu ahadi yako. Sije ukawa unaniongopea.
Hapana, siwezi kufanya kitu kama hicho.
Yaani mimi naisubiria hiyo siku kwa hamu.
Usijali. Siku ishafika.
Sawa.
Pati picha siku umekuja pale nyumbani. Mwenyewe nitakuwa na furaha.
Yaani wewe utaamini nakwambia.
Tulia. Tulia bwana. Tulia. Tulia. Wewe tulia, bwana tulia. Kaa hapo juu tulieni. Tulieni, usinitabasamie nakwambia tulia, unanitabasamia nini?
Mzee wangu, mimi sijafanya chochote kibaya kwa Fariati.
Tulia. Hujafanya kibaya, ndio utaratibu wa Afrika huu. Mdogo wangu unamla romance hadharani.
Hapana mzee wangu, sijafanya hicho kitu kibaya. Mimi namuheshimu sana.
Kizuri, unaongea mambo mazuri na mdogo wangu hadharani.
Hapana kaka. Soma bye.
Usinijibu. Usinijibu. Unabusu, unabusu.
Jamani.
Hebu shika kwanza hii. Shika, shika. Mdogo wangu unambusu. Wewe mdogo wangu unaweza kumbusu.
Sijambusu.
Wewe tulie nyumbani eh? Tunataka tuonyeshane ukenge. Sasa nikikukuta tena na mdogo wangu na kupasua ubongo na sifungwi mimi nina kibali.
Sawa mzee wangu.
Yaani mimi nina kibali, nishapewa kibali cha kuua, kufanya kitu chochote cha ajabu ambacho hakipendezi jamii. Na kupiga la utosi ili na kupasua ubongo kama boga.
Usifanye hivyo mzee wangu.
Bwana acha kuchezea watoto wa kitajiri bwana. Huyu nataka aolewe da, mwanamume akae da, niwe na hamu ya kwenda da, napanda gari naenda da. Sasa unaoa mtu kijiji hiki hiki, na hata nikitaka kwenda kutembea kwa dadangu nashindwa. Kawe oa watu wa kijijini wenzio hapo. Unataka olewe da. Kitu gani mimi nimesema kuhusu nyinyi?
Kaka.
Inuka hapo. Inuka. Tangulia pale. Pale. Pale mbele. Simama pale mbele. Pale, nisubiri. Hapo, subiri hapo. Eh bwana wewe mzee. Wewe vipi mwanangu?
Hamna mzee wangu, mimi sijafanya kibaya chochote.
Hujafanya kibaya, binti wa mtu unamtaka, unashindwa kufuata taratibu. Unashindwa kuleta washenga, tamaduni ziko hivyo.
Hapana.
Unashindwa kuja nyumbani kama kweli wewe ni muoaji, ni mstaarabu, unakaa na mtoto wa watu kwenye magogo kama hivi.
Mzee wangu mimi hapana.
Sio chunguza mademu wakali.
Hapana mzee wangu, usifanye hivyo.
So chunguza mademu wakali wewe.
Hapana mzee wangu, usifanye hivyo mzee wangu.
Unakaa kama hivi.
Hapana mzee wangu.
Unakaa kama hivi. Unakaa kama hivi. Alafu unajibu. Unanijibu vipi mzee? Njoo na kupiga ngumi 21. Ng'ombe wewe. Sasa lazima tuonyeshane kuna shimo. Lazima tuonyeshane ukenge. Na kupiga na tofali ni kuwe. Unabisha. Unabisha. Piga na tofali. Nyumbani. Bwana wewe jamaa, wewe brother wewe. Wewe brother nimekupa sura mwanangu, ama zako ama zangu, popote nitakapokutana na kuwa baridi kwa mabili. Baridi. Yaani wewe popote, yani wewe ukiniona baridi.
Muangalie jinsi alivyo. Sasa umempiga picha?
Nipige picha nini wakati mimi ndo final say? Maana kwamba unapiga picha labda kuna mtu unampelekea atakuwa kuamini. Mimi ndo mwenyewe mkurungwa. Kwa nini nipige picha?
Safi, kwa sababu jicho nalo kama kamera, kwa sababu umeona mwenyewe boss, haina shida. Naomba nimseme.
Ruksa tani yako hata kupiga na kuruhusu.
Hivi wewe unakosa nini kwa bro? Kila kitu unapata pale nyumbani pale, ubwabwa, chapati laini, kongolo, kila kitu kipo, samaki, chai ya maziwa. Kinachokupeleka nje kitu gani? Wewe unamjua yule wa nje? Unamjua na kuuliza? Kuna magonjwa kibao huko nje, malazi kibao, utakuja kupata ngoma, kuna magonjwa kibao ya zinaa. Bado unahangaika hangaika, alafu mbaya zaidi unasimama kwenye miti ikipiga radi. Ukidondokewa na nazi, si unakufa wewe. Yaani kwani unamdhalilisha bwana bosi bwana? Unakaa sehemu hadharani kila mtu anakuangalia, uogope Instagram, uogope Facebook, yani wenge wenge kinoma noma. Jiheshimu bwana. Ni familia kubwa, familia yenye pesa. Mnatakiwa watu fulani hivi wa kujistiri. Sio hivyo unavyofanya. Alafu umekati mguu wamekeana namna hii. Mheshimu bro. Sawa? Siku nyingine nikikuona kama kawaida. Done.
Poko sikitu, kwani unajibu jibu? Kwani unajibu?
Ni fresh.
Bwana, tangulia mbele. Kesi inaendelea. Bwana, wewe baadaye basi tutajua tunafanyaje.
Sasa ndo unaniacha kavu kavu bro.
Ndugu yangu, hii kesi bado sijafika nyumbani, kuna mambo ya kifamily na nini, kuna matambiko. Mtoto kavuka mipaka, lazima tufanye matambiko na nini. Mambo ni makubwa haya, nitakujulia baadaye basi. Wewe nishiki baadaye kwenye kahawa.
Poa, haina noma. Fresh fresh.
Tangulia mbele.
Kuwa makini. Kuwa makini sana.
Kwa makini na wewe.
Sawa, haina shida. Jamaa sijui kaniona huko, unaweza ukaenda huko kashangaa mtu kakutegea bomu. Mbea nikasutwa.
Najifanya unajua sababu umezaliwa da. Ambie waeleze. Amepita pitaje? Nataka kujua amepita pitaje?
Sijaelewa vipi, kwani bosi kuna shida gani?
Usina pia hujaelewa, huyu amepita hapa hapa. Amepita pita vipi? Niko ndani nimepumzika, nafikiria miradi mingine. Tunaongezaje kipato, tunatokaje hapa tulipokuwa, tuweze kuwa na majumba mengine ya kifahari. Lakini leo hii mbuzi wawili wananisumbua. Nimeongeza mpaka walinzi katika kasiri yangu, lakini haina maana. How do you feel? Unajifeel aje kama wewe ndio ungekuwa ndio mimi boss? Sasa mpo katika shughuli ya kuangalia familia yangu, lakini bado watu wanatoka nje wanatoroka, wanaenda kuzungumza na wanaume. Wewe umekaa hapa hapa. Nataka unijibu like answer, like a question. Amepita pitaje?
Bosi, mimi sijaelewa kwa sababu mimi uliniachia majukumu ya kufanya kazi kwenye mabanda kule. Nimemaliza kufanya kazi kwenye mabanda, lakini pia nilikuwa namwagilia maua. Sasa swala la huyu kutoka pia, wakati niko hapa kwenye kiti aliniaga kwamba anaomba ruksa kwenda dukani kwa sababu ni mwanamke na mimi sikuweza, ameniambia kuna vitu vyake vya kike anavihitaji kwenda kununua, na mimi siwezi kumbana huyu kwa sababu ni mwanamke. Kwa wakati ametoka na wakati hayo mengine anaendelea, mimi kiukweli siwezi kujua chochote. Siwezi kujua chochote. Kwa hiyo ulipoingia hapo naanza kuniambia vitu kama hivyo, bado nashindwa kukuelewa bosi wangu.
Hapana, hapana, huna nafasi, unaongea nonsense. Nimekupa 2 minutes, lakini unachokiongea ni kitu cha kipumbavu. Lazima uelewe majukumu yako. Majukumu yako ni kuangalia familia yangu inakuwa katika uangalizi. Sasa kuna haja gani wewe kukaa hapa? Unalipwa 500 shillings, 500,000 za Kitanzania. 500,000 yangu inafanya kazi gani? Kuchunga kuku peke yake 500,000?
Bosi, sasa hapo unakuwa unanisema au unakuwa na panic? Kwa sababu jinsi unavyoongea haunisemi. Yaani wewe unaonyesha panic kama vile unataka kunipiga, yaani mtu ambaye unaongea kwa jazba. Sio kitu kizuri. Jaribu kunielekeza taratibu kwa sababu mimi pia ni binadamu. Nafanya kazi ni kwa maamuzi yangu mimi mwenyewe, na wewe kwa sababu umekuja nyumbani umeniheshimu na kunipa kazi. Sasa kwa nini unazungumza maneno kama hayo eh? Nimekuelekeza kabisa, huyu ametoka ndani, wakati anatoka ndani anaelekea dukani, amekuja ameniaga kwamba anaenda dukani. Lakini wewe unapoingia ndani unaanza kupaniki, kuongea vitu vya ajabu. Kwa nini unakuwa hivyo? Eh? Kwa nini usio mstaarabu? Hata kama nafanya kazi kwako, lakini lazima unapokuwa unaongea na mtu basi jua kabisa ustaarabu wake, ninapoenda kuongea naye niongee naye kitu fulani. Kwa nini unakuwa hivyo?
Si panic. Sijui umeshanielewa.
Una paniki, una paniki bosi.
Mimi ni panic wapi bwana?
Hapana, umekoroma.
Usiseme nimekoroma.
Umenikoromea kwa sababu
Wewe ndio unanikoromea. Lakini pia kuna mawili. Unaweza ukaula wachuya kwa uvivu wa malizia.
sijaelewa hapo unamaanisha nini.
Unaweza ukaula wachuya kwa uvivu wa kuchagua mchere. Sasa huyu atakufukuzisha kazi.
Basi naomba nisamee bosi wangu, lakini ni binadamu mimi pia unapitiwa, ili hizi ni kazi.
Mimi nguruwe. Sasa unalinda wanyama, unaacha binadamu. Anakutoa kwenye chaki huyu, anakutoa kwenye reli, anakufukuzisha kazi anytime. Yaani muda wowote kuanzia sasa hivi inabakia historia yako tu hapa kwamba tuliwahi kukaa na marasta, marasta nyumba hii kamshinda. Utaenda kukaa kwenu huko.
Nisamee kiongozi wangu, sirudi tena.
Kwa hiyo punguza truk truk, punguza kuongea ongea. Unaongea sana. Yaani mwenye nafasi kuongea ni mimi tu.
Sawa.
Mimi tu. Ndani. Ndani unabongoa bongoa nini?
Kwa ajili mtu anakuja anatoka, alafu kuja napewa mimi lawama.
Oya.
Naam.
Unakoroma.
Hamna.
Kumbe sasa adabu gani naongea alafu nawe bado unaongea nini? Kaa chini.
Sahau hizi.
Tutatambuana ndani. Nani lazima tuelewane.
Mashallah bwana. Sijawahi kuingia Sheikh humu ndani bwana eh? Huwa amefanya wepesi ndani mashallah, Mwenyezi Mungu bwana amefanya wepesi bwana, au sio bwana eh?
Nenda kuna pointi bwana, acha kuzungurusha zungurusha macho kama goroli bwana.
Sawa. Mimi bwana sina maneno mengi. Wewe kama unavyojua bwana, mimi nikija sehemu basi sisi tunaeneza dini ya Mwenyezi Mungu bwana. Sisi ni watu tuliovaa joho la Uislamu na lengo letu kueneza Uislamu. Kwa hiyo nikienda sehemu kuna jambo la heri, na kama unavyojua wewe na dini umesoma unafahamu vizuri. Mwenyezi Mungu kwenye surati Nisa ya 3 tena anatuamrisha kuoa na anatuambia anzeni na wawili ama watatu ama wanne, na mkikosa uadilifu oweni mmoja. Mimi nimekuja hapa nimeleta jambo la heri bwana, barua ya posa hii. Kuna kijana anataka kuchumbia mdogo wako hapa bwana eh?
Posa? Posa hiyo nani anaoa, nani anaolewa?
Ayubu yule mtoto wa kule huku chini huku. Yule Ayubu hata alikuwa anasufisha madrasa.
Ayubu aje kuoa katika familia yangu, aje kuoa katika kasiri ya Mkojani.
Ndio yule.
Mnakaa vijiweni mnatiana ujinga, hali ngumu. Njoo hapo, omba mkopo wa biashara utapewa. Sio mkikosa cha kufanya basi huko mnachoambiana, oh pale ili mradi tuweze kupata ganda la ndizi tuoe pale kwa Mkojani. Tukishaoa pale Mkojani ana roho nzuri tayari, na sisi tutakuwepo na familia, tutapewa chumba katika kasiri ya Mkojani. We vipi bwana? Dada zangu hawezi kuolewa na watu wa vijijini, watu wajinga wajinga. Dada zangu ni wasomi. Dada zangu watakuja kuolewa na watu kutoka Dar es Salaam huko, watu na pesa zao. Usilete habari zako za kijinga hiyo mwanzo na mwisho kuleta hizo taarifa za kuja kuposa katika nyumba yangu, marufuku.
Mimi nilifikiri utasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu mshukuru. Ndoa ni nusu ya Uislamu, Mtume anasema. Leo unaleta kashfa, unaleta masuala ya ajabu Sheikh. Mimi nina njaa. Mumebadilika sana.
Usilete habari hizo bwana. Usilete habari zako bwana hapa za kunitia dhambi bwana. Kila mtu dini anaijua, mimi mwenyewe dini naijua. Nani haki yangu pia. Usilete habari zako za kujifanya wewe unakuja kutangaza dini kwenye nyumba yangu. Kuna mavirabu ya baa huko, kuna mambo kibao. Umepita vijiwe vingapi unashindwa kutangaza mambo yako bwana. Toka bwana katika nyumba yangu. Alafu sikia nikwambie, wewe una njaa wewe. Wewe bwana mkubwa una njaa. Sasa kama una njaa pale mke wangu amepika biriani na nyama ya ngamia, alafu ile biriani imechukuliwa nyama za shawarma, alafu katika ile biriani kumetiwa vile kwenye tende kuna kuwa na vitu gani vile vingine? Harwa, tumetia harwa alafu tumetia na nani na zabibu. Wewe bwana twende ukale bwana. Ukija hapa fuata mambo ya kula.
Mkojani, sina shida ya biliani. Na mimi sikuja hapa kwa ajili ya biliani, wala sio mshamba wa biliani. Na mimi Mkojani nakujua vizuri. Wewe wazungusha ama waonee wageni wanaokuja hapa. Wanakujua vizuri hata. Wewe tumetembea mara ngapi mimi na wewe? Ulikuwa una nini Mkojani? Ulikuwa huna 100, huna 50, hohe hahe. Leo meli ya maharamia imekuja, imepata ajali kwenye pwani yetu, mmebahatika kuokota visanduku vya madawa ya kulevya, bado mshukuru Mungu kwenye mambo ya heri. Unaleta masuala ya nani mjini wa matajiri. Mimi natafuta njaa maskani kuvuta bangi, mimi navuta bangi.
Ya bwana ondoka na kupiga bunduki sasa hivi.
Ha?
Yaani urandi.
Unaona bunduki wewe? Maskini. Unaona bunduki, unanijua mimi wewe? Mimi nakujua. Unaona bunduki umepata wapi wewe? Lini umenunua bunduki? Lini umenunua bunduki? Usiniwekee mkwala wadanganyi wengine. Na nasema hivi, kwa kuwa umechukua mali ya haramu ukajenga haramu, na haramu hiyo imekufanya usahau aya za Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume. Nasema nawe mwenyewe pia haramu. Kwa heri.
Wewe ndo haramu. Karibu kula biliani utaki. Unataka nipandishe maruhani yangu nikutafune? Mke wangu, niletee kijiti nichokonoe sikio.
Odi. Shayubu. Shayubu.
Halo.
Samahani bwana, njoo. Ah.
Sawa shehe.
Naam, asalamu alaykum bwana.
Waalaikum salaam, vipi hali bwana?
Sawa, vipi hali bwana?
Salama.
Ah, nzuri.
Lete kaifa shehe.
Ah, kaifa bwana, nzuri, nzuri. Ah, mimi nimekuja. Kama ujumbe ambao umenipa nimeufanya jana.
Shehe, najua mambo ni mazuri.
Lakini katika kupeleka swala lolote au ombi lolote sehemu, kuna mambo mawili shehe wangu. Kuna kukubaliwa na kuna kukataliwa. Na ukikubaliwa unamshukuru Mwenyezi Mungu, na ukikataliwa pia unamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa shehe.
Ushanielewa? Lakini bwana, lile ombi kidogo pale limeshindikana.
Tatizo nini?
Yaani kaka yake yule ambaye ndo msimamizi wa wale wadogo zake mabinti amekataa.
Sasa unajua kitu ambacho najiuliza hapa shehe wangu kwamba mimi yule binti niliongea naye vizuri na mpaka nachukua maamuzi ya kukupa wewe barua nishaongea naye kila kitu. Sasa sijajua hapo tofauti umekuja kujaje hapa.
Tatizo sio binti, wewe umeongea na binti, lakini kaka yao ambaye na yeye ndo msimamizi wa wale mabinti ndo amekataa. Na kauli yake kubwa ni kwamba hawezi mdogo wake kuolewa na maskini.
Sasa shehe, mimi sioni kama hilo ni tatizo. Wewe kama unavyonijua, mimi na kibanda changu hiki, na bahati nzuri mimi sivuti bangi wala sivuti sigara. Sasa tatizo linakuja vipi? Au hela imekuwa ndogo kwenye barua?
Unaona, naelewa vizuri? Nimekwambia hivi, hataki mdogo wake aolewe na maskini. Anasubiri matajiri wa Dar es Salaam waje ndo wamuoe. Hiyo barua yenyewe hajaifungua.
Mimi kanizalilisha, bora unanungunika hapa. Mimi usikule nimetembea nimeenda kule, nimezalilishwa, kanivua nguo hadharani na kanifukuza. Tena na bastola juu, natisha kutolewa bastola. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo huyu Mkojani sio Mkojani yule, Mkojani huyu amekuwa hana haya, maana alhayau min alimani. Yeye ile hayau hana kwenye nafsi yake. Yaani haogopi, kama amejiumba mwenyewe vile. Haogopi hata kufa. Sawa bwana. Ila akijaribika kitu, kwa sababu tunasema kheri minallahu wa shari minallahu. Yaani hii yote ni Mwenyezi Mungu amepanga. Uwe ni Muislamu na anakujua vizuri, una maadili mazuri kabisa. Na mimi nimechukua jukumu lako hili kupeleka pale hii barua kwa sababu nakujua una maadili mazuri, hutoniangusha. Lakini familia ziko nyingi shehe wangu. Tusilazimishe sehemu ambayo tayari kuna ugumu. Sawa. Mimi nakushauri pumzisha nafsi, endelea na ibada za usiku. Mwenyezi Mungu atakuletea tu mke bora, sawa bwana?
Kweli shehe wangu.
Lakini kitu nachokushauri kingine ni kwamba sasa hivi tafuta mwanamke ambaye anakuwa katika nasaba nzuri, yani mwenye ukoo na familia yenye maadili, kwa sababu pale hata kama ungeoa ingekuwa mtihani ule, ungenyanyasika sana, sawa bwana? Lakini kuhusu Mkojani imeshindikana na barua yako hii hapa. Unaweza ukafungua bwana, sijachukua hata shilingi hii. Usije ukasema ule ustazi bwana naye japo ndio kidogo njanja nayo lakini siwezi kuchukua kitu bila nadhiri yako bwana, au sivyo?
Hamna shida shehe, nimekuelewa.
Sasa mimi nakuacha bwana, si ndivyo?
Haina tabu. Sasa imetimia kwa sasa.
Imetimia hiyo inshallah. Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Alafu Sheikh Ayubu, tuonane jioni kwa Sheikh Asmani pale kama saa 11 hivi, sawa bwana?
Naam shehe. Hamna shida shehe. Sawa sawa.
Yaani hilo swala kwetu sisi limeisha. Tufanyeni, mmelileta katika sehemu salama kabisa na mtaenjoy.
Alafu mimi bwana Martin nakukubali sana. Mzee wa kuweka mipango sana.
Yaani hilo mbona uzuri sisi yule bado tumemweka hapa.
Aseme full kuti wewe.
Sawa eh? Kwa hiyo hakikisheni kwamba tushafanikiwa na tunaenda popote tunapotaka.
Una uhakika atakubali?
Kwa nini asikubali?
Rudi, rudi, rudi. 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 Vipi hapa? Kuna habari gani? Mnaniona mnakimbia mnakuwa kama majunun. Majunun.
Shikamoo.
Maraba.
Bwana mkubwa, tulikuwa tunajadili kidogo na vijana hapa.
Naam.
Unajua mimi kidogo niko tofauti nao. Najaribu kuangalia upeo. Walikuwa wanajaribu kuongea kwamba wanakaa ndani muda mrefu sana. Unajua binadamu anapokaa sana ndani akili yake inadumaa. Kwa hiyo anashindwa kulolate, kujua kwamba utambuzi wa vitu katika ubongo wake. Kwa hiyo anahitaji atoke nje aka refresh mind, ajue hiki na hiki, hiki na hiki. Sasa ndio walichokuwa wanakiomba, wapate nafasi ya kutoka nje angalau wakaosheoshe macho na nini na nini. Kuliko kukaa ndani kwa muda mrefu. Unajua akili ikigandamizwa sana, unajikuta mtu anaweza ukataira kuchekacheka bila mpango na nini, au unapata motion hivyo ndio vitu kama hivyo.
Au unapata motion.
Sasa tukasema kama kuna uwezekano tupate hata nafasi kidogo wakazurure zurure.
Ngahi, ngahi.
Ametabacha na sasa hivi pumzi tambana huyu.
Tulia basi.
Relax.